Sasa mrengo unaounga mageuzi hayo ambao unaongozwa na Geoffrey Ondiro aliyependekezwa kuchukua wadhifa huo umewasilisha barua rasmi kwa spika wa bunge la kaunti hii wakisubiri kupewa idhini ya kuchukua mamlaka.
And already he has informed the speaker and he has even handed over the letter from Orange Democratic Movement, indicating that I am the legitimate leader of majority. Yes. And therefore, from yesterday, because he had received this copy from his email yesterday, and as I said yesterday, from yesterday, I'm the legitimate leader of majority. So any business, biashara zozote ambazo zinafanyika katika hii assembly ambazo zinahusisha kiongozi wa wengi, ni mimi ndio yafaa nikuwe responsible, na ninatumai kwamba kwa sababu wenzangu wameniamini, tutafanya kazi vizuri na wao, na walinipigia kura kwa wingi wakati tulikutana kwa mkutano, na kwa hivyo hatuhitaji hata communication kule kwa house, kwa sababu already secretary asha communicate.
Can we please leave Honorable Oparanya Emeritus out of this business? It is we who made the decision of calling on our SG, Sifuna. And he came very early, met us, and we told him our grievances. He wrote down and he went and discussed with the other members of the Nini. Baba is aware. Don't tell us that he's not aware.
Hata hivyo, viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Kakamega wameweza kumlaumu aliyekuwa gavana wa kaunti hii Wycliffe Ambetsa Oparanya kwa yote yanayotendeka, wakisema kwamba yeye ndiye muhusika mkuu na hivyo kumtaka kuachana na siasa za Kakamega na kuzingatia siasa za kitaifa.
Ni kukashifu kitendo ambacho kimefanywa na chama cha ODM kuweza kuvuruga amani ambayo iko Kakamega County Assembly. Kama stakeholders, Kakamega County Assembly ikipata shida inamaanisha governor atapata shida na hataweza kufanya kazi. One, chama cha ODM kimetumia unorthodox means kuweza kutoa their majority leader, kwa sababu kuna procedure za kutoa leadership, inatakana kuwe na minutes na chief whip ndiye ana communicate kwa speaker. Lakini ukiangalia secretary wa ODM ndiye ana communicate kwa speaker kumwambia kwamba majority leader ametolewa. Hiyo ni makosa.
Kwamba lazima uwahusishe na wale viongozi wa hilo eneo. Leo hii ningependa kumuuliza party secretary wetu Mheshimiwa Sifuna, Senator Sifuna. Nauliza, ulipokuja Kakamega siku hiyo, ulikuwa unakuja mazishi ama ulikuwa unakuja kuondoa mtu?
Yes.
Na kama ulikuja mazishi, hii ingine ilikuwa ya nini? Na wakati ulipokuwa unaendelea kwenda kufanya viti yako, ulimuhusisha chairman wa chama cha ODM Kakamega County?
Wamesema kwamba njia ambayo inatumika kufanya mageuzi kwenye bunge hilo ni kinyume na katiba na kutaka chama hicho kuvihusisha vyama vingine ambavyo vimo katika mrengo huo katika kufanya maamuzi hayo ili kusiwe na hali ya kutoelewana katika bunge hilo.
Former Governor Kakamega County Wycliffe Ambetsa Oparanya, wacha kujificha nyuma ya chama kuvuruga baraza. Wewe tulikupatia nafasi mzuri kama watu wa South, tukakupatia nafasi mzuri uweze kuongoza Kakamega County for 10 clean years. Na shangaa wewe ambaye uko na experience uweze kuja kusumbua mwenzako ambaye wewe mwenyewe ndio uliinsist kwamba Baraza apewe nafasi ya kuongoza Kakamega. Wewe ndio uje tena uanze kumvuruga ashindwe kufanya kazi hapa Kakamega County. Tumeona hii mchezo ikifanywa kule kwa Kawira Mwangaza. Kwa muda mrefu hiyo county imeweza kusumbukana. Tunakuomba Governor Baraza, Governor Wycliffe Ambetsa Oparanya, wachana na Baraza aweze kufanya kazi yake.
We are 18 and our numbers matter a lot in the majority side. We were not consulted. This issue of a Secretary General coming in a funeral and when they are in a tent eating lunch, they start shortchanging names here and there, bringing quacks to be majority leader. We cannot allow. We must not allow, and we shall not allow.
Kwa sasa linalosubiriwa ni uamuzi ambao utafanywa na spika wa bunge hili, kwani hapo jana gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa pia aliweza kumwandikia spika barua Ili kusitisha hali hiyo.